Wote ni dhambi. Usitafute wewe ahweni, wote ni dhambi. Wanasema ulama, usiangalie udogo wa dhambi, lakini angalia umemasi nani. Ulama wanasema usiangalie dhambi ni ndogo hii, unaangalia nani, sio Mungu. Wote ni dhambi min alkabair, angalau ni kuua nafsi ni kali, lakini wote min alkabair. Katika Surat al-Furqan Mungu ametaja katika sifa ya Ibadur Rahman, anasemaje katika Surat al-Furqan? Ibadur Rahman yamshi fil ardi, akasemaje katika sifa zao? Hawazini na hawaui nafsi. Sasa Mungu amekusanya zina kuua nafsi katika sifa ambayo watu mcha Mungu Ibadur Rahman hawana. Wasema waman yalqa dhalika man yaf'al dhalika yalqa athama, yeyote anafanya hivi anapata dhambi kubwa. Sasa katika hii sifa ni wote dhambi katika wakubwa, lakini kukata roho ya mtu ni kubwa zaidi, lakini wote min alkabair. Mungu anasema waman yaqtul mu'mina mutaammidan fajazaohu jahannam wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adlahu adhaban adhima. Umeona, yeyote anaua nafsi binadamu kwa maksudi, fajazaohu jahannam, naam, ni mlipo wake jahannam. Wa ghadiba Allahu alayhi, Mungu amekasirika, wa la'anahu, Mungu amemlaani, na Mungu amemjandaa huyo adhabu kali sana. Umeona kitu nne hatari: jahannam, Mungu amekasirika, Mungu amemlaani, Mungu amemjandaa huyu mtu adhabu kali sana. Wote dhambi kubwa. Tuombe Mungu atujalie sisi tufanye tumasi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kifupi, dhambi kubwa ndogo ni dhambi tu. Unaangalia umemkosea nani, sio ukubwa wa dhambi. Dhambi dhambi tu, lakini kuua, kukata nafsi ni kubwa sana. Katika hadithi an-Nasai, inda an-Nasai rahimahullah, Mtume anasema kuvunja Kaaba hii na kukata roho ya mtu Muislamu inda Allah, mbele ya Allah kubwa kuvunja Kaaba. Wakati Kaaba ni utukufu, kibla yetu, lakini anasema kuvunja Kaaba na kuua Muislamu mmoja kwa Allah Taala, dhambi kubwa ni kuua Muislamu mmoja. Haitakiwi mtu kuua, kukata roho, hata wanyama huna shida naye ya kula, usimkate roho yake, ni hatari. Katika hadithi Sahih Muslim, Mtume siku moja ameona watoto wa sahaba wanapiga shabaha njiwa moja ndogo ndogo. Mtume kamzuia, anasema kwa nini utakuua huyu, una shida ya kula? Hapana. Anasema atakuja huyu siku kiyama, atakushtakieni mbele ya Mungu, atasema Mungu, hao umeua mimi bila shida ya kula. Katika nyama tutakula, sheria ametoa tuule, tumuue wakati yote ni kunguru anasumbua watu. Lakini zaidi ya hii tutakiwa kukata roho ya nyama yote ambaye una shida naye ya kula au hakufanyii madhara, au mjusi hii. Mjusi hii takiwa uwe. Imekuja hadithi, tumesema katika hadithi, mtu yote anaona mjusi kama anapiga mara kwanza ameua, anapata thawabu 100. Kakosea mara kwanza ikakuwa ya pili inapungua thawabu. Sasa watu wanasema mbona dini yenu anachukia nani mjusi? Hatuchukii mjusi, lakini Mtume kila anakuambia kitu huwa ina madhara kwetu. Si wazungu katika YouTube wamegundua wagonjwa wengi watu wanapata katika nyumba sababu ni mjusi, ni mnyama ambaye ana roho mbaya. Katika YouTube angalia, utaona anaenda kutafuta ile mswaki hii ambaye haina dawa, anaweka mate makusudi. Anaona maziwa yameacha wazi, anaweka mate yake. Ni roho mbaya, watu wanauma, kumbe ni sababu yeye. Wazungu wamethibitisha, lakini Mtume Muhammad sasa amesema kabla ya 1400 miaka. Sasa nyama ambaye sheria huna hakufanyi madhara, hamna haja kukata roho yake bila wewe huna shida naye. Naam.